الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي شرف العظيم. Wapenzi watizamaji na wasikilizaji, mara nyingi ikipikwa biliani basi iwepo na kachumbali kidogo, pilipili, nyama, basi ndo inakuwa inakamilika utamu wake. Lakini ikawa biliani tu haina kachumbali, haina vikorombwezo, ni kweli, lakini bado. Lakini hata kanzu nimevaa, basi huwa kanzu inakamilishwa koti, saa nyingine mwaluma, kizibao na mkwaju kidogo inapendeza. Sasa ni kuonesha kwamba ukivaa kanzu kuna vingine vimebaki, sawa, na vingekuwepo vingependeza. Sasa mimi nipo, lakini ili kunogesha kutia kachumbali kidogo, nimekuja na mnenaji na shekhe na mwalimu ustadhi. Sasa yeye awe kama koti mwaluma ili kupendezesha, atufungulie kidogo kwa nasaha chache, tumsikie kidogo inshallah. Alafu nami nitaendelea, takudhukurieni hadithi mbili tatu katika darsa yetu ya leo. Nakusudia tuzungumzie fatawa au fatwa za saumu kidogo. Nilitamani leo kuzungumzia qasas. Kuna sura mbili zitakuwa ni nyimbo za kutumbuiza insha Allah kesho peponi, Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Ni suratu Maryam na suratu Yusuf. Leo nilitaka ni izungumzie habari ya Mama Maryam, ujaji wake na kuondoka kwake. Tutambee na sura hii au tuizungumzie suratu Yusuf, kwa sababu ni kiliwazo na inamliwaza mwenye saumu. Lakini maalasafi shadid, there is no power today, na umeme nao umetukimbia, kwa hiyo sauti itakuwa haiendi mbali, na mi hasa si mtu mwenye sauti kubwa ya kupanda. Kwa hiyo tutafanya fatwa za saumu, lakini tumtakadimishe kidogo shekhe. Nisamehe kidogo Sheikh Chande, sikukupa taarifa hii, lakini najua utaifurahia tu ikija baktatan ghafla. Ndugu yangu kiimani na kinasabu pia, na nafikiri unamjua, Mnasemaje Waislamu? Tuweke kanzu na koti kidogo, inapendeza bwana. Umeona? Sawa Shekhe bwana, tunaomba kidogo tupe faida, alafu tutaendelea inshallah. Tutaendelea kama utatupa fursa ya kuendelea tutaendelea, lakini naamini utatupa inshallah, inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam: La tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Uhayyikum bitahiyati ahlul janna ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika iman, ni furaha yangu kubwa kusimama au kupewa fursa hii adhim kuweza kusimama mbele ya nyuso ambazo zinang'aa, nyuso ambazo zinameremeta kutokana na nuru ya Uislamu na iman. Hili ni jambo ambalo sio jambo dogo, bali yatupasa kuregesha shukrani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, kwani ni wengi ambao hawakubahatika kuipata nuru hii ya Uislamu na iman, lakini sisi wachache Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonesha ni jinsi gani ana mapenzi makubwa juu yetu, akatufanya kuwa ni miongoni waliobahatika kuipata nuru hii. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika Uislamu mpaka mwisho wa uhai wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe peponi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika iman, bila kupoteza muda, ningependa nichukue kwa uchache dakika mbili tu ili niweze kuelezea jambo muhimu ambalo limetukusanya hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuisoma Qur'an au kwa lengo la kufundishana Uislamu, isipokuwa watu hawa kwanza inawashukia rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, malaika huwa wanawafunika kwa mbawa zao watu kama hawa. Tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala watu hawa anawataja kwa sifa nzuri mbele ya malaika. Kwa hiyo hili sio jambo dogo ndugu zanguni katika Uislamu. Wewe unaonaje leo hii katika ikulu ya rais ukatajwa, rais akakutaja mbele ya mawaziri, mbele ya wabunge, akakuzungumza kwamba fulani ni mtu mwema, yupo hivi na hivi na hivi, alafu baadaye taarifa zikakufikia kwamba rais bwana akakuzungumza leo katika baraza la mawaziri. Hivi utajisikia furaha kiasi gani? Lengo la majlisi hii, lengo haswa ni watu kuelimishana mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yanahusiana na Uislamu, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pengine wewe kuna mambo ambayo unayafanya ndani ya funga yako ikapelekea kufanya mambo haya ikawa ni sababu ya ujira katika funga yako kufanya nini? Kupungua. Au kuna mambo ambayo ni muhimu unayaacha kuyatekeleza ukiwa katika funga yako, kumbe laiti kama ungeyatekeleza mambo haya ingekuwa ni sababu ya saumu yako kuwa na uzito. Sasa shekhe wetu OTHMAN MICHAEL amediriki kuacha mambo yake muhimu, kama shekhe alivyotangulia kusema kwamba huyu bwana yuko bize kuliko tunavyomjua au kuliko tunavyofikiria. Lakini kwa nini ameamua kutenga muda wake kuja hapa? Lengo haswa ni kutendea kazi ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi japo aya. Lengo hasa ni nini? Lengo ni kuweza kuwazindua Waislamu katika ile mighafala ambayo wanayo. Lengo ni kuweza kuwafundisha au kuwaelewesha Waislamu Mambo yanayohusiana na dini yao. Pengine mambo haya walikuwa hawayajui, lakini kwa kuhudhuria katika vikao vitukufu kama hivi ikawa ni sababu ya kuweza kuyafahamu mambo hayo. Mimi nasema kwamba Allah amjaze kheri Shekhe wetu Othman, amzidishie afya, amlinde kutokana na mahasidi, na pia vile vile ayajalie yote haya anayoyafanya yaende kuongeza uzito katika mizani ya mema siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu ni katika imani, muda ambao utakaa hapa ni muda mchache mno, muda ambao haulingani na ile faida ambayo utaipata kutoka kwa Sheikh OTHMAN Maiko. Waweza ukashawishika ukatoka ukaenda kukaa nje kule, ukajikuta kwamba labda yamekutoka maneno ambayo yakapelekea saumu yako kupungua ujira au kuharibika. Lakini laiti ungelazimiana na sehemu kama hii ukasikiliza yale ambayo shekhe wetu ametuletea, basi ungepata faida. Pengine kuna mambo ambayo ulikuwa huyajui, lakini kupitia majlisi hii ukayajua. Kwa hiyo mimi nawaasa na kuwaomba kwamba jamani, tufanyeni subra tuweze kuipokea zawadi ambayo shekhe wetu amekuja nayo. Shekhe huyu watu wengi ambao wanatamani laiti angewatembelea hata kwa dakika 5 tu. Watu wanatamani kila sehemu kwamba wapate angalau fadhila za ugeni wake hata kwa dakika 5 tu. Lakini sisi hatujamletea barua wala hatujapeleka maombi, lakini kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo leo hii kaamua kuja kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zake wa Kiwalani kwa lengo la kuyafikishia nukta mbili tatu zinahusiana na mambo ya dini yao. Kwa hiyo mimi nisipende kuchukua muda mrefu kwa sababu muda si rafiki. Nimkaribishe shekhe na pamoja na bongo zetu tuweze kukipokea kile ambacho ametuletea leo hii. Karibu Sheikh Othman.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum karimun qaumin faakrimuhu, akikujieni mtukufu wa watu basi mpeni heshima. Sisi hatujaambiwa tuwaheshimu wenye mali kwa sababu ya mali zao, lakini pia tusiwadharau, lakini tuwaheshimu watu ambao wana maarifa hata kama ni wadogo. Kuna msemo wa Kiarabu unasema, yuqasaru almar'u baina sagharaini hadha allisan walqalb. Mtu anatiwa kwenye mizani au anapimwa mtu si kwa umri wake wala rika lake wala umbile, kati ya ulimi wake na moyo wake kiasi gani una maarifa ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yetu huyu ni hafidh wa Qur'an, lakini ni mwalimu na ni shekhe, alhamdulillah, kama shekhe wetu Shekhe Ali. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sharia inatuambia tuwaheshimu, na heshima kubwa wao ni manabir, hizi mimbari kuwaachia kidogo angalau hata kwa salamu kama hizi. Allah anasema, man yu'azzim hurumatillah fahuwa khairun 'inda rabbih, atakayetukuza vitakatifu vya Allah. Ibn Taymiyyah anasema hurumatillah amakin muhtaram, hurumatillah mawasim muhtaram, hurumatillah ashkhasul muhtaramin. Ni miji mitukufu, ni nyakati tukufu, ni watu watukufu. Kwa hiyo kuna fadhila kumtukuza baba, kumtukuza mama, kumtukuza shekhe, kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameturaghibisha kuiendea Ramadhani, na hapa kuna mlango wa ukarimu wa fi'lu al-ma'rufi wal ikthar min al-khairi fi shahr Ramadhan wa ziyadata min dhalika fil ashr al-awakhir min. Kumbe katika Ramadhani itakiwa tuwe wakarimu. Al-karim karibun min Allah wa karibun min rahmatillah. Mtu mkarimu yupo sana karibu na Allah na yupo karibu na rehema za Allah, na inshallah kheri atakwenda peponi. Mwenyezi Mungu Awarehemu kuramaa wote, tusemeni amin. Kuna watu ni wakarimu. Je, Mtume hakuwa? Iko hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana Jibril yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu al-Quran falirasulullahi sallallahu alayhi wasallam hina yalqahu Jibril ajwad bil khairi min ar-rihi al-mursala. Allah, muttafaqun alayhi. Anasema, na hii imekuja kana Rasulullah, hii ni hadithun marfu'un yurfa'u ila rasulillah. Hadith marfu'i imerufaishwa moja kwa moja kwa Mtume, wala haijawa mursal. Anasema Mtume bwana alikuwa ni mkarimu, na alikuwa ni mkarimu hasa kipindi inavyokuwa hii Ramadhani. Mtume ni mkarimu maisha yake, lakini ikiingia Ramadhani anaongezeka ule ukarimu wake. Imam, tuwaombee dua watu wa mbali, wa nchi za mbali, na hata hapa kwetu ni wakarimu sana, na ule ukarimu wao unatangaa na unaendelea Ramadhani. Watu wanaguswa na vitu vidogo na vikubwa pia. Kuna mashekhe wetu inshallah nitawakaribisha nao siku moja, nitakuja nao katika mihadhara. Wana ulemavu wa macho lakini wana vipaji vya kuifikisha dini ya Allah. Nilizungumza nao katika TV yangu hii. Waislamu watizame hali zao ndani ya Ramadhani, kama wiki tu au wiki mbili zilizopita, watu walionyesha hisia ya ukarimu. Hivi ndio inavyotakiwa watu wakirimiane. Sasa nyie wakarimu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume Muhammad alikuwa anazidisha ukarimu, hasa kile kipindi anavyokuwa kila usiku anakutana na Jibril ili Jibril amdarsishe Bwana Mtume Muhammad Qur'ani. Mtume alikuwa akisoma sana Qur'ani katika Ramadhani, usiku wake alikuwa akisomeshwa sana Qur'ani, na Mtume alikuwa akisoma kwa tamaa, raghba na ham na shauku, anaona kama atasahau, ambia usiwe na pupa, sanuqri'uka fala tansa, hautosahau. Alikuwa mkarimu kweli kweli huyu. Kwa hiyo alikuwa akizidisha ule ukarimu wake, utafikiri ni ule upepo vile unavyovuma Mtume, ule ukarimu wake. Kukopa madeni, madeni ni mtihani, na Mtume alisema tusikope, kwa sababu madeni yanalaza macho. Alhamdulillah, afwan, yahdikumullah yuslih balakum. Na ukiwa unadaiwa, Allah anakupa ulipe. Ukiwa huna unatiania nitalipa. Ukipata tu. Kukopa ni harusi, kulipa matanga. Haulipi, unasema nikipata tena nitalipa. Sasa ukitumia kile ulichopewa hulipi deni, bali madeni yanatiana mnyororo, yanazidi kuongezeka, na madeni ni mtihani. Lakini pia ni suna, Mtume pia alikuwa akikopa, lakini ukopaji wake Mtume ni kwa ukarimu. Miongoni mwa ukarimu wake, kana la yaruddu yadi sail, alikuwa harudishi mkono anayeomba. Kuna lisail wal mahrum, kuna wanaoomba na wanaojizuilia, lakini wana haja, unamjua tu, hao wote wajue, si mpaka uombwe. So Mtume alikuwa ana tabia, kila anayemuomba anampa ukarimu wake. Hii suna hii jamani, hebu tuichukueni hii. Na kama hana, anakupa njia, Anakupa njia au anakupa maneno ya faraja. Alikuja bwana mmoja tu, kila saa ya Rasulullah urid. Mtume nyumbani hakuna mafuta, hakuna hiki. Mtume akachukua faasa, shoka lile, akamwambia mwanangu, utaomba mpaka lini? Nakupa kitendea kazi, kapasue kuni, utapata hela inshallah. Siku nyingine mtu anaomba, Mtume hana kitu, hana kitu. Ikabidi akope kwa bedui mmoja, akamwambia yule bwana, haya kalishe familia yako. Au akamwambia yule bwana, inshallah kesho njoo saa kadhaa nitakupa pesa yako. Sasa mtu akishakopa, ule muda ukifika, itakiwa mpe. Kama umesongwa basi toa habari kidogo, nimekosa, takupa. Sasa Mtume hakukosa, akampa kweli yule bwana. Alipopewa siku nyingine akaja tena bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anadaiwa. Yule bwana ambia, Muhammad, addi ilayya ajri, tekeleza mambo yetu yale. Mtume asema laqad afaituka dainak, umesahau au maksudi? Jana si tulimalizana? Yule bwana akapaza sauti kumwaibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, enyi watu wa Bani Hashim, kama tabia zenu ni hizi, mnakopa vitu kwa watu na wenyewe wakihitaji mnasema mshalipa, hizi ndio tabia zenu hizi. Pembeni alikuwepo Sayyidina Khuzaima radhiyallahu ta'ala anhu, akasema Rasulullah, Mtume wa Allah amekulipa deni lako, ashakulipa. Na Khuzaima hajakuwepo, lakini anamtolea ushahidi bwana Mtume Muhammad, kashakulipa. Yule bwana asema kama ushapata shahidi, haya naondoka zangu. Hakuwa na nguvu kwa sababu alilipa kweli, lakini Mtume akamkamata Khuzaima, akamwambia Khuzaima, wakati mimi na huyu tunakopeshana na kulipana, wewe hujakuwepo. Sasa vipi leo unanitakia ushahidi Khuzaima? Asema ya Rasulullah, usaddiquka bima jaa bika min Allah, ni kuamini wewe kwa yale yote uliokuja nayo kwa Allah, kila kitu nimekuambia sadakta ya Rasulullah. Eti nishindwe kukuamini tu kwamba huyu bwana hujamlipa deni lake, basi mimi nitakuwa ni mjinga tena. Wewe ushalipa ya Rasulullah. Mtume akafurahi kweli kweli, akatoa maneno yake akasema, man shahida Khuzaimata inna shahadata Khuzaimata haqq. Kuanzia leo atakayetolewa ushahidi na Khuzaima, ushahidi wake ni wa ukweli na ushahidi wake ni sawa na watu wawili. Hii yote hii imetokana na ule ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuja mbedui hana nidhamu, akamtukana Bwana Mtume akamwambia, ya Muhammad, la tahkum fina biladli wala tu'tina biljazli, ittaqillaha ya Muhammad. Wewe unamwambia Mtume amuogope Mungu kweli? Hamuogopi? Na wakati Mtume ashawahi kusema katika hadithi kumwambia ndugu yake kunyonya ziwa moja, Uthman ibn Bia, ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi namhofu Allah na ninamcha kuliko nyote. Na ni kweli Mtume anasali, kwa sababu hata zilivyoshuka zile aya zile zinasema wanasimama kwa Mola wao wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Hizi aya wakati zinashuka ilikuwa nidhamu ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume akaambia, naomba unipe ruhusa usiku wa leo nimpe Mola wangu jalla jalal, nipe idhini nisilale na we, nimpe Mola wangu. Sasa zimeshuka aya mzito. Akasema, ya Rasulullah, ana uhibbu hawaka, na mimi napenda unachokipenda wewe. Kama unapenda kuswali tuungane. Alisali mpaka miguu ikavimba ule utamu wa sala. Kwa hiyo Mtume ni mcha Mungu na uweze kumovertake. Leo huyu bwana anambia Mtume ittaqillah, muogope Mungu, alafu wewe huhukumu kwa uadilifu. Maneno magumu sana.
Wewe kila kitu unapeleka kwa familia yako, na Mtume hakuwa hivyo wallahi. Ubadhilifu tu wa mali za Waislamu. Alimtusi Mtume, masahaba walipanic, hawakuweza kuvumilia. Mtume akamwambia, ya Arabi taal ilhiq, haya njoo twende nyumbani kwangu. Wakaenda mpaka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukua hela zake, sio za Baitul Mali almuslimin. Alivyochukua zile pesa akampa, akachukua vyakula akampa, viroba vya tende akampa, akaambia haradhit, umeridhika? Ushatosheka? Akaambia bado bado. Maana kuna watu huaga hawana shukurani, man la yashkuru kalilan wala yashkuru kathira, asokuwa na culture na tamaduni ya kushukuru kidogo hata kikubwa. Na chanzo cha kushukuru kwanza uwashukuru watu. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asoshukuru watu Mungu hamshukuru. Kwa nini? Sababu binadamu si ule msaada wake unauona. Sasa Mungu mambo yake ni ya ghaibu, ndio utamshukuru Allah kweli? Wewe utakuja kusema alhamdulillah. Kuna watu hawana shukurani. Mmoja alikuwa sail katika nyumba ya Bwana Mtume anaomba. Mama Aisha akatizama nyumba nzima hakuna kitu, akapata habbatun min inab, punje ya zabibu. Unajua zabibu ile punje moja, lakini zabibu zingine kubwa kama kadamia. Sasa mtu kaomba, anasema njaa, ana jawani wallah, ambia basi amsika hadha biadik, hashika hiki angalau ufyonze, si sawa na kukosa. Nakumbuka siku moja tulikuwa tukiingia pale Markaz siku hizo, basi niko na ndugu yangu mmoja, basi akaja mtu nyuma yetu, lakini yule ndugu yangu alhamdulillah ni mwanafunzi wangu, lakini kanipita umri, sasa ni mtu mzima kuliko mie. Yule bwana akaniacha mie, akamkimbilia yule mwanafunzi wangu, ambia shekhe, bwana sijala na njaa. Unajua watu wakiona maustadhi ustadhi na kanzu, wajua roho zao laini, watatupa. Maustadhi wengine bati wenyewe anasema ndimu, ustadhi naomba nisaidie, sijala na nini. Yule bwana akatia mkono mfukoni, hata mimi nikatumaini sana, alhamdulillah anamsaidia. Maana yule bwana alisema nisaidie chochote, si wanasema hivyo? Si chochote bwana, nisaidie ndugu yako. Wallahi akaingiza mkono mfukoni akatoa shilingi 100. Miatin. Akaambia shekhe shika. Kampa shilingi 100. Kidogo mgonge nayo ile shilingi 100. Akaambia hii jeuri na dharau hii, unaniongezea njaa, ndio nipe hiki. Ambia shekhe, umeniambia chochote na mimi hicho ndo nilichokuwa nacho, hicho nachoshukuru, shika hela yako. Basi mimi nilibakia kucheka na hofia hapa tamka timtimu hapa, lakini hata hiyo shilingi 100 shukuru. Basi umesema chochote, kwani kuomba kuna sharti? Basi huyu bwana alipokuja kwenye nyumba ya Bwana Mtume akapewa habatu min inab, hakutaniwa, ndo kilichokuwepo, punje ya zabibu. Alipoishika baada ale, anatoa macho, anamshambulia Mama Aisha, habatu min inab, habatu min inab. Waqad baitu nubuwa, nyumba ya mtume mzima, hii ndo sadaka yenu hii, mnanionesha nini sasa? Si umekuja kuomba? Sasa mtume anampa huyu bwana, anaambia ushatosheka? Ambia bado, ongeza. Mtume akachukua akampa, akampa, akaambia umeridhika? Ambia walaqad raditu ya Muhammad wa anta ahabbu ilayya min nafsi, tayari nimeridhika, nakupenda Muhammad, ama wewe ni ajwada nas, ni mkarimu namna hii, kwa matusi nilokumiminia Muhammad, sikuamini kwamba wewe ungenipa. Walaqad khashitu, niliogopea utawaamrisha wao wanikate shingo yangu, lakini umenikirimu Muhammad, na mimi nimekuashia moto. Kwa heri Muhammad, mimi naondoka, lakini kuanzia sasa we ni rafiki yangu. Mtume ambia taal, njoo, hatujamaliza mimi na wewe, laqad tasalahna, Tushafanya musalaha, ishakwisha. Walakin ashabi laqad dakhala fi qulubihim shay, katika nyoyo za sahaba wangu umeingiza donge, umenitukana mbele yao na mimi sina neno, lakini wakikukamata mitaani wallahi hawakuachi. Sasa mimi sitaki upate matatizo. Angalia Mtume mpaka harasa wake anataka wasimdhuru huyu mtu. Sasa haya maneno ulionishukuru na kunieleza, naomba twende pale mbele ya sahaba zangu ukayatamke hivi hivi. Haivofika jamani, huyu mtu ni mzuri, kanisaidia, kanikirimu. Mtume alikuwa akitoa sana. Siku moja alikuwa amevaa, pengine mimi ukiniambia hivyo tutagombana. Mimi nije na koti langu zuri, akamwambia Sheikh Othman, kanzu hii si mchezo hii, naona kama unipe. Kwa dunia leo tunaoenda naambia, sasa Sheikh nikupe mimi nibaki uchi au? Mtu mmoja, Mtume kaja na joho zuri, kapendeza kizibao chake, kakaa mbele ya sahaba, ataka kutoa darsa bwana Mtume. Mmoja sema, ya Rasulullah, hilo koti lako mimi linanimaliza. Nimependeza eh? Sio umependeza, naliomba mimi ya Rasul, naomba wewe nipe tu. Angalia Mtume wa Allah, inshallah hamna tatizo. Mwingine pembeni, una hata haya wewe Shekhe, unaomba mpaka mtu kavaa unamuomba, unamwaibisha Mtume. Akanambia, potelea pote, nyie semeni, mimi shida langu sio ili koti, hata Kariakoo liko. Shida langu alilivaa Mtume Muhammad, hilo ndio shida langu kubwa hilo. Huyu ni Mtume wa Allah. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani Mtume alikuwa na ukarimu na anaishinda bahari inavyotukirimu samaki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babu ma yuqalu inda ru'yati alhilal, tukiona mwezi tuseme hivi. Katika hadithi ya Talha ibn Abdullah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam qal idha raa al-hilal qal, Mtume alikuwa akiona mwezi anasema hivi, tukiona mwezi tuombe dua, Allahumma hillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah hilalu rushdin wa khair, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Alikuwa akisema ya Rabbi, Allahumma hillahu alaina bil amni wal aman, huu mwezi uandamishe kwetu sisi kwa amani na imani. Ndio maana Ramadhani hii hujaomba pengine dua hii, tarawehe zinakupita tu, qiyamul laili zinakatika tu, mara nyingine ukala mchana wa Ramadhani. Dua ni mambo muhimu sana. Hii miezi ina miko ya kuikabili, lazima ujiulize, ujifanyie saiyati. Mbona watu wanakimbilia katika kheri mpaka mikeka misikitini anachimbika, wewe unazunguka mtaani tu, wewe unahangaika tu. Kuna qiyamu lail na kuna qiyamu Ramadhani. Qiyamu Ramadhani ni sunnatu tarawih, na ile tarawih si shida, ile inaitwa tarwih, maana ni irtaha, ni swala ya starehe, ile ni kuenjoy kule, ina utamu wake na ina fadhila zake kwa mwaka mara moja, lakini natupita bure bure tu. Dua tuliomba, maana hukuruhusiwa kuingia na ushahin na ugomvi na mtu katika Ramadhani, lakini pia uingie kwa dua. Sasa Mtume alikuwa akiuona mwezi akiomba dua, Allahumma hillahu alaina bil amni wal iman, huu mwezi uandamishe kwetu sisi kwanza kwa amani na imani. Kuna watu wameipokea Ramadhani hakuna amani. We Ramadhani inaingia tu, ulcers ndo zinakukamata, utalipa, lakini malipo yake hayawi sawa kama ungeifunga ndani ya wakati. Hizi ni ayamillah. Wasalamati walislam, na kwa usalama na Uislamu. Mola wangu na Mola wako ni Allah, mwezi huu wa uongofu na kheri. Kwa hiyo hiyo ni dua ambayo hata tukifungua tuje kuomba dua hiyo. Inasema Allahumma hillahu alaina bil amni wal iman Wasalamati walislam rabbi wa rabbuka Allah hilalun rushdin wa khair. Babu fadlu suhuri wa taakhiri ma lam yakhsha tului alfajri. Kuna mlango mwingine muhimu, mlango wa utukufu na fadla za kula daku na kuchelewesha lile daku. Daku jamani, si alimradi daku. Daku lina mambo yake, ubora wake kulichelewesha daku. Na tuambiane ilicheleweshwe kwa muda gani? Hapa tusikilize kidogo ifiki hii. Midam hatujahofia kuchomoza alfajiri. Ana Anas radhiallahu anhu qal, kutoka Sayyidina Anas yuasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasaharu tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri barka, hakika ndani ya kula daku kuna barka. Mnajua barka Waislamu? Barka nini? Jundun min junudillah. Ukisikia baraka ni miongoni mwa majeshi ya Allah. Huyu baraka huyu, idha halat alaika barakatan fi rizqika ay fi malik, barka na dua nyingi kila tukizisoma tunamtaja huyu askari, Allahumma barik lana fima razaqtana. Baraka, huyu ni askari wa Allah. Yuko swahaba mmoja kabla hajasilimu anaitwa Abu Talha, alikuwa ni tajiri, akaja kumposa muslima sahabia Bwana Mtume anaitwa Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha. Alivyokuja akamkhutubia, akawa ni khatib na yule ni makhtuba. Yule mama akamuuliza Abu Talha, ya Aba Talha, unanitaka mimi? Ambia naam. Afala tadri anna alihaka alladhi ta'bud nabatan min ash-shajar, mpaka utaka kuniposa mwanamke kama mimi? Nikuulize swali, we huelewi kwamba unachokiabudia ni miti? Akaambia ajal, ndivyo. Akaambia kwa akili zako na utajiri wako, afala tastahi an ta'buda shajara, hata huoni vibaya kuabudia miti na akili zako aklia unaabudia ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a, lima ta'budu ma la yasma wala yubsir, kwa nini unaabudia vitu kama hivi? Fa inna aslamta fala uridu minka sadaqan ghaira, kama utaslimu ukiwa Muislamu, mimi sihitaji mahar, itakuwa mimi ujira wangu uko kusilimu kwako tu, basi utanioa. Akaenda akawaza, akaja akaambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ana muslim. Ummu Sulaim akamwambia Sayyidina Anas ibn Malik, ambia nenda ukaniozeshe huyu. Wakaoana, wakaishi maisha ya ndoa. Abu Talha akawa mujahid fi sabilillah. Siku hizo wakapata mtoto, akawa mgonjwa yule mtoto, mgonjwa mahututi, ameshikika. Yule bwana akasema lazima mimi nitoke na Mtume, wacha tu mke wangu, mtoto atapoa. Alivyoenda safari huku nyuma, mtoto akafa. Alivyokufa yule Ummu Sulaim akasema, wala yukhbiranna ahadukum Aba Talha limauti ibnihi, mtu yoyote asije akamwambia Abu Talha kifo cha mwanawe mpaka mimi mwenyewe niseme. Wakamfanyia takfin, katiwa sandani, thumma ghusil fihi, akakoshwa, thumma sulia alaihi, wakamsalia, kisha madfan, akaenda kuzikwa mtoto. Akarudi usiku, ambaye kaifa halu waladi, haya mwanamke nieleze mwanangu. Ambia laqad askanahu, hakika yule mtoto amepata sakan kubwa, amekuwa na utulivu ambao haujawahi kutokea utulivu kama huo. Siku zote si alikuwa na kathira tu lanina, kuugulia ugulia. Wakadnama, Na amelala, kwa sababu almaut au annaum akhul maut, kulala ndugu yake mauti. Ukilala ndo umekufa, lakini annaumu mautul asghar wal mautu naumul akbar. Kulala ni mauti madogo na hupingi. Angalia dua ya kulala, bismika allahumma amutu wa ahya, nakufa afu baadaye uhai. Tunakufa kweli pale. Mungu atujalie hata leo usiku tufe, lakini tuamke. Semeni amin. Tufe tuamke imamu. Oh. Hilo balaa kubwa hilo. Mwenyezi Mungu atunusuru, aturefushie umri. Kufa habari nyingine. Nakumbuka kuna shekhe kinara, mashallah, fasaha, alikuwa akielezea uswafu aljinan, sifa za pepo zitakavyokuwa, pepo uzuri wake. Akasema lakini kwenda peponi sharti umauti. Watu wasema wallahi la baasa. Kwa hivyo ulivyoielezea kama ndivyo, hakuna neno kufa yake. Kufa kupo, tutakufa hata alan, hata sasa. Ambia hata sasa hivi na tufe. Mwenyezi Mungu akapa mtihani, akaonekana live Israeli msikitini pale. Alipokuja Israeli akawa anasoma aya zake, kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Wote akaa hadhir. Man anta, we nani? Ambia Mr. Israeli malakul maut. Ambia leo shughuli. Unaenda wapi? Ambia nimekuja hapa kutoa roho zenu wote. Kwa hiyo nyote inna lillahi. Watu si wakataka kukimbia msikitini. Ambia funga mlango, funga ule na ule na ule, mpaka wakimya. Si nilisikia mnataka kufa au ili mwende peponi? Wanatizamana, mmenisikia? Upande huu anawaambia mjibuni. Ambia inshallah hata miaka ya mbele tufe tufe. Ambia mlisema leo, inshallah satamutun. Saufa namutu. Ambia satamutun, sini ya tamfisi. Mnakufa sasa hivi. Wakajikaza kaza, asema da, sasa ufikiri itakuwaje hapa? Wewe mwenyewe unaonaje? Wewe imamu ulianzaje mada hizi? Lakini asema basi inshallah imeandikwa wacha tufe, kifo cha wengi harusi. Akasema hamfi wengi, mmoja mmoja. Sasa hapo sasa unaharibu hapo shekhe. Anatangulia nani? Ambia sasa ngoja nikwambie atakayetangulia. Akatoa pamba ikawa kama tenesi, pamba ile. Akasema sasa hichi kipamba hiki nitakipuliza, alafu kitaenda taratibu hewani, kitakayemdondokea kichwani naanza naye huyo huyo. Hao waliokuwa laini yake walikula kona. Akigeuka hivi wanarudi huku. Kifo hicho kinamuita mtu. Akapuliza, msikiti watu wote kimya. Hapo wakitizama Israeli kweli, huko nje mnaitanaje? Basi kikaa kinaenda kinaenda, nacho akitui haraka, watu wana wasiwasi, roho zinapiga, kila mmoja sijui naanzamie. Maskini mzee mmoja akakaa pembeni, anaona kinakuja usawa wake, kila akitizama, masiara. Akaona kinakuja kile, aliwaza mengi, akufa kupo, lakini nani kaenda karudi, ndo nianze mimi peke yangu? Na kati yeye ni mzee, watu wengine alhamdulillah, ngoja anze yeye tuone. Watu wanakusakazia hivi hivi. Kikaa kinakuja taratibu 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 taratibu, akajikaza, akasema siwezi kufa kizembe. Akageuka juu akapuliza, Alivyopuliza hakikwenda juu, kampulizia mtu, we hilo zogo lake. Shekhe, wewe una asili ya ukorofi wewe. Akakirudisha. Basi pale msikitini kilizungushwa kila mmoja, tena mtu kakaa tayari, kakaa tayari. Akufa mtihani. Ni siku moja nilikuwa msikiti wa Takwa pale kwa Sheikh Abubakar, nishamaliza darsa kama hivi, si kufa ni mshtuko tu. Basi wallahi ulidondoka mjusi juu, watu walipigana vigoti pale titi, watu walikimbia kweli kweli, ile hofu ile. Hofu ipo. Hofu ipo. Kifo si mchezo. Basi walikipuliza walikipuliza we mpaka kikarudishwa kwa imamu. Angalia kitu kimeenda kule kikarudi mpaka kibla. Ambia imamu, kazi unayo sasa, wewe si ndio umeanza? Kikaa kinashuka kwa imamu. Sasa imamu anaona haya, yeye ndio shekhe, naye apulize, ataonekana hana imani. Akajikaza, lazima akajikaza kisabuni, akaona kinakuja kinakuja, akitizama, bwana kinakuja kweli, mimi leo ndo naondoka leo. Kilivyokuja usawa kichwa, akakwepa kidogo. Israeli akachukua habari yake, asema hamna imani nyie. Unaona mchezo. Kufa kusikia hivi hivi Sheikh. Zamani katika Israiliyati Iblis maluni alikuwa akionekana wazi. Akaa kuna mja wa Allah, huyu mja ana familia ya watu 20 wanamtegemea, anasali, lakini akawa hawezi kualisha. Akawa anazungumza mwenyewe peke yake njiani, hivi Mwenyezi Mungu unashindwaje kunikirimu mtu kama mimi ya Rabbi, na njaa hii na sala hizi, mbona mambo yangu hayatengenezeki? Ya Rabbi nifungulie ya Karim ya Allah. Ibilisi akamuona. Ibilisi midamu uko hai hakuachi. Markazi moja katika marakizi za nje India, pale markazi ukifika kule India kulikuwa kuna mtu mmoja, Shekhe Chande. Huyu mtu hana mkono, hana mguu, sio hana mkono, hana mikono wala miguu, yaani yupo kama kipande tu, sijui kapatwa na zoruba gani huyu mtu. Amewekwa pale kwenye kiti pale, anakaa anafanya dhikri tu na mdomo, hata vidole vya kumsabia Allah hana. Akihitaji toilet anabebwa, akitaka kama mdoli tu, ye kazi yake ni kupumua, kila kitu anafanyiwa tu, analishwa. Huyu hana mguu wa kuendea maasi, huyu hana mkono wa kushika vitu vya ajabu visivyoruhusiwa, anasubiri umauti tu. Lakini mashekhe wenye fikra zao wakamfuata yule bwana, wakamwambia, midamu wewe uko hai unapumua, Ibilisi hakuachi mpaka unaenda kaburini. Angalau mdomo wako utakuwa, ulimi utatumika kuwa fitna tu, hata hapa msikitini uharibu mambo hapa. Bado nawe unahitaji kujikinga sana na Ibilisi. Na Ibilisi alimwambia Allah, undhurni ila yaumi yub'athun, hebu nibakishe nisife. Mungu akamwambia innaka anta minal mundharin, wewe utabaki, huu ni mtihani. Fabima aghwaitani, kwa vile nilivyopotoka mimi nitawapotoa watu sana, nitawapambia maovu yatakuwa mema kwao, na hutowapata ila wachache wenye kushukuru na wataasi, labda min ibadika almukhlasin, watu wenye ikhlasi zao. Ibilisi anasema hawa tu ndo sitowaweza. Waislamu, kuna watu Ibilisi hawawezi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi. Kuna sahaba Mtume anaitwa Abdallah ibn Khuzafata radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abu Khudhafata As-Sahmi radhiyallahu ta'ala anhu ni sahaba ambaye alichukuliwa na Waroma, alitumwa na Umar zama zake, Abdullah ibn Khuzafa. Kifupi alitekwa, aliteswa sana. Unajua rumati, arumati ni walenga shabaha.
Alifungwa kichwa chini miguu juu. Wakala lirumati, wakaambiwa wale warenga shabaha, wapigeni qariban min yadaihi wa qariban min rijlaihi wa huwa ya'ridhu alayhi nasraniya. Wanaambiwa lazima leo muwe manasara, wakakataa. Faamara biunzil, angalia mateso, akaamrisha wapigwe chini. Fadaa biqidrin, likaletwa jungu sufuria, fasubu fiha alma, likawekwa maji yakachemshwa, hata ihtaraqat, kile chungu kikawiva. Fa asraini min almuslimina faulqiya fiha, mmoja akachukuliwa akatoswa. Shekhe, dakika moja ubongo, meno vyote vimeelea juu. Lakini Abdallah vilivyowekwa kule juu akachukuliwa naye akasulubiwe, akawa analia. Wakasema fainnahu baka fadhanna annahu jazaa, hana jeuri, mwenye analia kishaogopa. Asema rudduhu, amrudisheni hapa. Akaambia sasa, msimamo wangu ndo hivyo, kuna hatari, lazima nkurtadishe. Akaambia la hasha, wallahi la. Na mimi kwa taarifa yako silii kwa sababu yule bwana amekaangwa vile, la. Mimi kinachoniliza kuna fursatu dhahabia, golden chance. Waarabu wasema alfursatu la tataqarra, yani opportunity never come twice. Chance kama hizi hazijirudii. Hii ndo fursa ya kwenda jinani kwa sagodi, paradise, pepo hiyo. Sasa hapa kufa mimi na kwenda peponi. Na Mtume kishawahi kusema hakuna mtu atakayetamani afe afu ahuishwe afe tena, qatala au qatil kama mujahidi fi sabilillah. Sasa ile fursa ya kwenda peponi imepatikana. Sasa kufa mara moja hata haitoshi. Nilitamani nafsi yangu ingekuwa ina wingi kama adada sha'ratin ala jasadihi kull wa kullu nafsin tulaqa fillahi wahidan ba'da al-akhar. Nilikuwa natamani iwe na nafsi nyingi kama nywele za mwilini, kila moja ni kaange ni kaange. Za kufa mara moja tu, hicho ndo kinacholiza, nataka nife mara nyingi, niwe haraka. Hapa ndo nilipokuwa nikipatafuta. Hem, tizama hawa jamaa hawa. Yule bwana akasema halaka, kuna rai nyingine mingi kuwa kumbe sifanyi kazi, antuqabbila ra'siya wa ukhalli anka wa an jamii usara almuslimina. Je, utakubali unibusu usoni? Unibusu tu alafu nitakuachia huru. Hilo nalo unakubali pia? Hapo pakawa na zogo, hilo nalo wanaweza hapa Uislamu haupotei. Akasema Abdallah, aduwwun min a'daillah, jambazi, adui miongoni mwa maadui wa Allah. Hal uqabbir ra'sahu wa ukhalli anni wa an jamii usara almuslimina, ni mbusubusu tu usoni. Kabla hawajamaliza mulahadhan, ikaja rai nyingine, ambia mwanamke ni bakora ya mwanaume, mwanamke ni kwa mwanaume, wacha tumtie adabu, sitakaa kufuru tu. Mwenyezi Mungu anasema wadda kathirun min ahli alkitabu yarudunakum min ba'di imanikum kufara hasadan min indi anfusihim min mpaka kuendelea. Watamani mukufuru watakunu sawa, muwe kama sawa bin sawia. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi an yunazzila alaykum khayrun min rabbikum, lakini wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Hawakupenda tupate neema ya dini, akasema si tutamtia adabu. Angalia watu, shetani anawashindwa, wakamletea mwanamke mrembo wa Kirum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kana sam, manake zamani dunia ilivyoangamizwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa sampuli moja, hakukuwa na hizi kabaili hizi. Hizi kabila zilitokea kipindi cha Sayyidina Nuhu kwa watoto wake wale. Hizi kabila mnazoziona hizi, ndio maana Nuhu anaitwa Adamu Thani.
Yule mtoto wake anaitwa Samu, alikuwa na sumra na uwekundu fulani hivi, sawa. Mtume akasema kana Sam abul arab, na kuna arabul ariba wal arabu mustaariba hapo. Huyu ndo baba wa Arabu. Arabu wote wametokana na Sam, ndo baba yao yule. Waarabu, mmenielewa jamani? Sio Waarabu wa kuapia. Unajua kuapia Sheikh? Wallahi na mimi Mwarabu. Wewe uko Bongo Mwarabu bwana. Wallahi na mimi Mwarabu. Haya, wote Mwarabu sawa. Wakana baada ya Sam kuna Iram. Kuna alikuwepo Sam na Ham na Yafith. Sorry. Wakana Ham Abul Habasha. Lazima mumjue baba yenu wa Afrika. Na huyu Ham ni hadithi ya Ibn Abbas jamani, Alikuwa baba wa Habeshi, sisi watu weusi. Yule ndo mzee wetu. Wakana Yafith Abu Rum, na akawa Yafith mtoto wake wa mwisho, huyu ni baba wa wazungu wa Roma, na wa Roma walikuwa wazuri. Sasa huyu bwana akaletewa mwanamke dhata mansibin wa jamal, mwanamke mrembo under 18, 18 sana, mwari Sheikh, ametimia. Sahaba wa Mtume yuko selo, ambia tutaona kama huyu hawezi zini huyu. Yuko selo Sheikh. Akaletewa habari zile sahaba huyu, akaletewa mwanamke mrembo. Yule mwanamke akaanza, shukran, akaanza kuimba mashairi na akawa amevaa nguo khafaf, nguo zinaitwa sex, yani zile nguo zenyewe zinakuita kufanya machafu. Nguo laini, kavaa nusu uchi, anaona mwili ule na mwili wenyewe umerembwa. Ama na sisi wanaume kwa wanawake tumekwisha. Wanawake, Mtume ashawahi kusema inna dunya hilwa, dunia ni tamu, khadiratun, tena kibichi, na Mwenyezi Mungu ametuweka na kutupa mamlaka. Fattaqu dunya, kisha wattaqun nisa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Hakika fitna ya mwanzo iliyoanza kwa Bani Israil kanat fi nisa, fitna yao ya kwanza ilianza kwa wanawake. Wanawake. Na ndio maana Mtume akasema la yakhluwanna ahadukum bimraa, mmoja wenu asikae chemba na mwanamke, walau tuhafidhuha alquran, hata kama asomeshwa Qurani. Mzizi wa shetani ni mbaya sana, khalwa ni mbaya. Akasema wengi wamekamilika katika wanaume, lakini si katika wanawake. Wanne tu ndo wamekamilika: Asia binti Muzahim, Khadijata binti Khuwailid, Fatimat binti Muhammad, Maryam bintu nani? Imran. Na hao nao pia unaambiwa usikae nao, kwa sababu aliuliza mmoja, fa in kanat almar'a mar'ati saliha, je, kama mwanamke ni mcha Mungu ni mwema? Jibu la Mtume asema hata huyo mwanamke angekuwa Maryamu bintu Imran, pia naye usikae naye mwanamke. Basi sahaba aliposogelewa mwanamke huyu akaonekana na fitna, anamfitini sahaba wa Mtume, achukue qittatun min lahamihi, kile kipande chake cha utupu aingize pale. Na sahaba hakukubali. Hao walikuwa wanacheka kama sisi, lakini walikuwa na imani kama milima hawa jamaa. Yule mama akacheza akahangaika, sahaba wa Mtume anamtizama tu, anamtizama tu, anamtizama tu.
Kisha alipoonesha mambo yake akaona huyu kesha alegea. Tena hamtizami kwa fitna, ni msomi huyu. Ipo hadithi Kudus anasema nadharatu masmuma sahamu min sihami iblis, atakayeacha kutizama kwa ajili yake Allah, abedaltu lahu halawata limani yajiduha fil qalbi, Mungu atampa utamu wa imani, atauhisi moyoni. Alipomaliza mwanamke akasema huyu keshaisha, akawa anakuja, akatumwa na mabosi wake. Alipokuja pale akaambia, kishamaliza? Ambia naam, haitalak, sasa nipo tayari unipepe unipapase, na mimi ni mwari sijaguswa. Sahaba wa Mtume akaambia, sasa isma'i waballighi, sikiliza sasa, alafu tafikishia mabosi wako. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardha mawtinuhu wa turaba madja'uhu wadudatu anisuhu walmunkarin wannakiru jalisuhu walqiyamatu mawqifuhu waljannatu au nnari mauliduhu. Umauti la tanzilanna manzilatan yunsi lkhalila bihi lkhalilu, iko siku utashushwa pahala yule rafiki yule atamsahau rafiki yake. Iko sehemu hiyo, amesahau siku hiyo. Yule mwanamke alitoka mbio, kisha alipofika asema, arsaltani ila basharan au hajaran, mlinipeleka kwa binadamu au kwa jiwe? Maana yule angekuwa binadamu angelegea kidogo, jiwe lile. Ambia yule ni sahaba wa Mtume Muhammad. Hawa ni watu ambao Ibilisi amewashindwa. Ibilisi amefanya nini? Amewashindwa. Lakini mimi na wewe kwa wanawake ni Ramadhani tu, ni Ramadhani tu. Unaambia kimada, hii nyumba uione paa, huu mwezi wa haki, tukutane Idi mosi, uwanja wa fisi, uwanja wa fisi. Wallahi nakwambieni, billahi alaikum, anshudukum billah, leo hii si Ramadhani, mnanisikiliza vizuri, matineja, vijana, guys, leo nimepata huzuni kubwa, nimesuluhisha kesi hata hailingani na umri wangu. Wajua kesi gani? Wafungaji wawili, mwanamke na mwanaume, tena mke mwingine ni mke wa mtu. Leo nilikuwa na kesi naisuluhisha, mwanamke akaja kunilalamikia kwa sababu kijana amemkamata kiuno chake na matiti yake. Eti hizi siku za Ramadhani hizi si hatari hizi, ni hatari hizi. Bado tuko mbali sana na hawa jamaa hawa. Kwa hiyo shetani, kuna watu hawawezi, na sisi tukisimama kisasa, hum kanu kama antum ya akhi, wallahi wasatakununa kama kanu, wao si kama sisi tu na wao, na sisi tukijipinda tunakuwa mfano wao. Yule bwana yule shetani akataka kumweza, akawa yule bwana nilomtaja mwanzo akawa analalamika hawezi kuwalisha watu 20. Mara shetani akamuona ni mcha Mungu, shetani akatokea na koti lake na tasbihi na kilemba, wewe utajua ni nani huyu? Shetani mwana haramu kweli kweli. Alipofika pale, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya akhi ya habibi. Yule bwana anasema wa alaikum salam. Ambia shekhe, tokea kule na kuona unaongea peke yako, na mimi Muislamu mwenzio tena shekhe wako. Tokea lini shetani awe shekhe? Sasa naona unaongea peke yako, nahisi wewe una balaa wewe. Kwa hiyo lazima tushauriane, tufarijiane, ndio Uislamu. Akaambia shekhe Tawire, mimi nina familia nyumbani watu 20, njaa ya akhi, twalala na njaa sisi, na mimi nasali. Alimcheka kweli kweli. Mbona ananicheka shekhe? Ambia kwa sababu wewe mkorofi na mjinga, yani ndio maana mnaambiwa msome. Wewe jahili kweli kweli, ndio unanicheka eh? Ambia shekhe, kama mimi nisingepata tabu. Wale watu wameumbwa na nani? Sasa kama wameumbwa na Allah, wewe unapata tabu watu wa Allah?
Sasa ningefanyaje Sheikh? Ungetafuta mlima mkubwa mrefu, ulipofika kule unajitupa unakufa, utamwachia Allah atalisha mwenyewe. Pata tabu za bure bwana. Hizo ndio fatwa za kidini. Salamu alaikum. Yule bwana anasema fatwa ya shekhe, lakini kweli wale watu mpaka napata tabu, nimeumba mie hapa, bora nife nimwachie mzigo wake, atajua mwenyewe Allah. Lakini nitajiuaje? Akaona mlima kama mlima Kilimanjaro, akawa anaenda kupanda, shetani kayeyuka, lakini anamfuata kwa njia za upepo, atatekeleza. Basi tahamaka, akamwona yule bwana yule anajisukuma sukuma, anakwenda mpaka juu, akawa anamsaidia, akapanda juu ya mlima kweli. Alipopanda juu ya mlima, kutizama chini, anaona kuna visiki vya miti vimechongoka hivi na mawe. Akasema hapa nikijitupa nikifika chini, ama ni jasiri, nikipigwa na kisiki kimoja mimi nsha basti nsha kufa kufa. Lile jukumu la kuhangaika kukopa huku na huku atajua mwenyewe. Haya, bismillah natawakkal, 1 2 3. Hey, akajiachia ile kufika katikati ya ule mlima akadakwa Sheikh. Tap! Alishtuka huyo akarudishwa mpaka juu ya mlima. Aliporudishwa akasikia nyuma mtu anamwambia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akasema nani huyu? Mimi nishakufa, ananikamata na maamuzi yangu, halafu ananisalimia. Hebu nimtizame huyu asije akawa shetani. Kutizama akamuona kiumbe ana mbawa zimeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akaambia we nani we, watu wana shughuli zao, we nani? Akaambia ana Israeli. Mimi Israeli. Ataka kukimbia, ambia unaenda wapi? Wewe unataka ufe? Mimi Israeli, haina haja ya kujitupa ndugu yako. We ndo Israeli? Ambia barabara. Na wewe nakuuliza haya, kwani unajiua? Akasema mimi nashindwa kulisha watu. Israeli akamwambia sasa sikiliza, kwa taarifa yako, umeona hili buku, jina lako la ngapi? Sema. We ufi leo, umeelewa? Una miaka 70 mbele, umenisikia? Sasa kwa taarifa yako, utaruka hapa kwenye mlima, utafika mpaka chini, utapasuka vipande vinne hicho kichwa chako, na haufi na roho yako stoi, utaongeza ziki. Mkorofi mmoja we, haufi leo. Nani anakuambia watu wanakufa ovyo ovyo? Akawa hana cha kusema. Israeli akamkamata akampeleka mpaka chini. Alipofika chini kaanza jeuri. Sasa kwa sababu wewe ndio unatoa roho bwana, mwambie Mungu anisaidie haya mambo yaishi, anipe hela. Kama haiwezekani basi toa roho yangu, mnanitesa tesa tu. Israeli akampa majani manne yule bwana, akaambia wewe una ndugu yako jirani mfalme, ana binti yake anaumwa sana siku nyingi au haponi. Sasa haya majani haya mawili katakata, changanya na maji mpe anywe, na haya mengine usikate, wewe aweke tu kwenye glasi mpe anywe, afu usikilizeni kadari za Allah. Yule bwana akatekeleza, akaambia mfalme, hebu mpe binti yako maji. Ile kunywa muda mchache akakaa kitako, mara akasimama. Miujiza mikubwa. Mfalme hajawahi kuona jambo lile. Anasema miaka yote binti anaumwa, ama nusu ya ufalme wangu mimi lazima nikupe. Akawa multimillionaire muda mchache, akazungusha ile biashara, akawa na pesa. Alikuwa swala 5, sasa saa 7 ndo anauza kweli kweli. Sasa hivi kwenda kuswali mtihani, nitaunganisha na lasiri. Kaondoka dhuhuri. Lasiri ndo watu wanakuja wateja wapya. Hii kaondoka mpaka magharibi, baadaye akawa anauza mpaka saa 4 usiku, ikawa mpaka isha haipatikani.
Hasa akienda nyumbani analala saa 7, anaamka amechoka, anaamka saa 2 asubuhi hajasali fajiri, sala 5 zikaondoka. Siku moja akawa anaenda kuweka benki pesa zake. Zamani kulikuwa hakuna benki, ila mtu anaenda mapangoni kwenda kuficha pesa. Anapita jangwani, lakini kuna minal arab, kuna Arab na kuna Arab. Wale Waarabu wa mabedui wale walikuwa wakali na wakorofi. Sasa akafunga kwenye farasi mafungu ya pesa, anaenda kuficha, anapita jangwani kwa spidi, nsije nikakamatwa na Arabu. Lakini kamata hawaniache, hawana mchezo. Mbele akakutana na mtu tena mbabu tu, akawa anamwambia bwana, anamwashiria ukifika hapa simama. Anayemwambia hapo nikifika sisimami ndugu yangu, nina dharura, pengine wewe mwenyewe ndo Arabu. Yule anamwambia ukifika hapa lazima usimame, kwani usisimame akhi? Akaona huyu hatosimama, ikabidi amsogelee mbele. Breki kali. Ndani ya V8 za siku hizo farasi. Bwana, inaonekana na haraka ya. Ambia ndio, umeona huu mzigo? Hela hizi. Unamjua tajiri fulani anayetajwa tajwa sana, mimi hapa, hizi hela, hii mali. Humu si mnajua mna mila Arabi humu, naenda kuficha. Akaambia sawa, pole kwa kusimamisha. Haya, ambia ngoja kidogo. Za siku nzuri, unajua ami watu wadogo wadogo wasijuage, unajua tena wewe mwenyewe ni bahati kuongea na mtu kama mie, bahati kubwa hii. Kwani wewe nani? Akaambia mimi ni yule jamaa yako wa siku zile ukataka kujiua nikakudaka. Hai bwana, nipe mkono Israeli, marhaba marhaba, kumbe ndo wewe. Naambia wewe jichekeshe tu, ndo mie. Unajua ilikuwaje? Inshallah wiki ijayo tunamalizia hapo. Fadhillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim walhamdulillah